It has been 7 years since Kenya won the Council of East and Central Africa Football Association tournament, and as the team broke camp this morning for Christmas, theirs will not be as the usual celebrations. Head coach Francis Kimanzi and his troops could use this short holiday to refocus their minds to upset the form book. Kenya has been drawn in Group B alongside back-to-back winners Sudan, as well as Djibouti, Eritrea and Burundi. Kimanzi, whose charges, together with Sudan, will be using the tournament to shape up for the third round of the World and Africa Cup of Nations qualifiers in March next year, is cautious about his approach.
Tunataka kuface tournament kama vile si wakati tuna face game zetu za kawaida hizi zingine za Cup of Nation na World Cup. So hakuna kitu chochote tunataka kubadilisha zaidi. Ile kitu tunataka ni tu kuona kama ile nguvu tumekuwa nayo kuanzia kwa ulinzi na kwa ushambulizi na kiungo cha kati, kama kabisa tunaweza tukaona, maanake tuna wachezaji wapya kwa hizo sehemu, inaweza kuwa ni mzuri sana. Kitu muhimu kwetu ni wale wachezaji tumewapatia nafasi sasa, watupatie nguvu na watupe roho ya kwa yale matayarisho yanakuja.
Group A has Zanzibar, Somalia hosts Uganda, Rwanda and Tanzania. Kenya kick off their campaign on the 31st with the defending champion Sudan. The Stars will next play Eritrea, Djibouti and Burundi. Kenya won the 2002 edition following a 3-2 victory over Tanzania, who hosted the tournament then. In total, Kenya has won the cup 5 times, finished runners-up 5 times. Joshua Kemboi, KTN Sports Today.